Waziri wa Maji Jumaa Aweso amewaagiza Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga, TANGAUWASA, kuunda timu ya kikosi kazi kitakachopita kwenye kila mtaa jijini Tanga kuangalia hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama, na hii ni mara baada ya kuwepo kwa malalamiko ya wananchi wa jiji hilo juu ya ukosefu wa huduma ya maji safi. Akizungumza katika ziara hiyo ambayo ilihusisha viongozi na wawakilishi wa wananchi wa jiji la Tanga, Mheshimiwa Aweso alitembelea miundombinu ya TANGAUWASA iliyohusisha bwawa la maji la Mabayani na kituo cha kutibu na kuzalisha maji cha Mowe katika eneo la Pande na kujionea hali ya tope katika miundombinu hiyo na athari zake katika mchakato mzima wa kusambaza huduma ya maji safi kwa wananchi.
Tumekuja hapa katika jiji la Tanga baada ya kupata malalamiko ya Mheshimiwa mbunge na malalamiko kutokea kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga na chama, waheshimiwa madiwani, kwamba kumekuwa na changamoto kwa kipindi hichi kuona maji yanayotoka sio maji katika hali ya kawaida. Sasa na mimi kufika kwangu tumeenda kujiridhisha. Tumefika mpaka kwenye chanzo cha maji, tumeona hali ya chanzo cha maji, yani maji yamekuwa na tope jingi sana. Sasa nini maana yake? Chanzo cha maji katika jiji hili la Tanga yanategemea mto Zigi. Sasa yawezekana kwa eneo lile na ile hali ambayo tumeiona kwamba kuna shughuli kubwa za kibinadamu ambazo zinazofanyika. Kwa hiyo shughuli za kibinadamu zinazofanyika maana yake zinasababisha moja kwa moja na mahusiano yake ya moja kwa moja kuharibu chanzo cha maji. Lakini jambo la pili, tukaja katika eneo la kutibu maji, kwa sababu jukumu la kutoa huduma ya maji kwa jiji la Tanga ni jukumu la TANGAUWASA, kwa maana mamlaka ya maji. Lakini maji si maji tu, lazima maji yanayotolewa yawe safi, salama na yenye ubora. Tumefika pale, tumepata maelezo kwa nini wananchi walipata maji ambayo sio katika hali ya kawaida. Moja ya maelekezo, kwa sababu maji naye yana behavior ya kubadilika. Wao wamepata yale maji si kawaida. Kwa hiyo cha kwanza walichokiona, kwa sababu kipimo chao ni kutoa huduma ya maji safi na salama na yenye ubora. Baada ya kuona maji katika hali ile, waliamua kuzima mtambo. Kwa hiyo kelele hizi ambazo zilizokuwa zimejitokeza za watu kukosa maji na maji waliokuwa yanapatikana zilileta taharuki, na ndio maana serikali ipo hapa na tumeweza kuchukua hatua. Lakini nitumie nafasi hii kwa dhati ya moyo, pamoja na changamoto iliyojitokeza, watu wa maabara na timu nzima ya wataalamu wetu kupambana kwa haraka kupata ile formula ya kuweza kupambana na maji yale na kuweza kuyatibu. Kweli wameweza kuyatibu na sasa hivi yapo katika hali yake, na tumetaka kujiridhisha kwenda kwa wananchi. Tumepita baadhi ya nyumba, tumeona baadhi ya nyumba, kwa mfano ile nyumba ya kwanza maji yapo na yamerudi katika hali yake, eneo la Chumbageni. Kwa hiyo tunatambua kabisa hitilafu wakati mwingine inaweza kutolea, lakini basi utoaji wa taarifa, Utoaji wa taarifa lazima utolewe kwa wakati, kwamba mamlaka ya maji katika jiji la Tanga pamoja na utoaji wa huduma, lakini tumepata hitilafu hii, kwa hiyo tunaishughulikia baada ya muda fulani, lazima huduma itarejea. Lakini kutokutoa huduma kunaleta taharuki kwa namna hii. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mamlaka ya maji safi wa mazingira katika jiji la Tanga, kwa maana TANGAUWASA, utoaji wa huduma ya maji si ihsani. Utoaji huduma ya maji ni majukumu na ni wajibu wa mamlaka yetu. Kwa hiyo lazima wajipange kuhakikisha wanatoa huduma ya maji wakati wote. Kwa hiyo wajue watakachokifanya, iwe jua iwe mvua, watu lazima wapate huduma. Maji hayana mbadala. Mtu anapokosa huduma hii ya maji ya msingi, kelele hizi lazima zitapatikana. Lakini kubwa ambalo tunachotaka kusema, pamoja na maboresho ambao wamekwisha yafanya, huduma hii sasa inaanza kuimarika. Lazima timu iwe task force ambayo itapita katika kila mtaa kuona huduma inarejea katika wakati wake na watu wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama.
Na hapa mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga, TANGAUWASA, Mhandisi Geoffrey Hili anaeleza chanzo cha tatizo hilo, lakini pia hatua walizochukua mpaka hivi sasa.
Tumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji tuseme takriban tangu mwezi wa 10. Changamoto kubwa ilikuwa na mapungufu ya umeme katika maeneo yetu ya kuzalisha maji, lakini hivi karibuni kukatokea changamoto kubwa sana pia ya maji kuchafuka sana kutoka katika chanzo cha maji, na kama walivyosema viongozi wetu hapa wa Mheshimiwa Waziri, viongozi wa chama, Yametokana na hali ya uchafuzi wa mazingira katika mto wetu Mto Zigi, na yametupa taharuki kiasi kwamba hadi usafishaji wake ulikuwa una hali ngumu. Sasa tukazuia maji kwanza yasije yale maji ili tuyatafutie dozi, tukafanikiwa kupata dozi. Actually tumeyapata dozi tuseme leo usiku wa saa 10 ndio tumeanza kuyazalisha rasmi. Sasa kwa sababu maji yalikuwa hayapo kwenye mabomba, yalitumika karibu yote. Kwa hiyo maji yalivyorudi yanarudi taratibu sana kujaza mabomba ndio kuwafikia wananchi. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kwanza, kama tulivyosema maji hayana mbadala, na sisi tunatambua tunavyolalamika ni haki. Mtu akikosa maji kulalamika, sababu usipopata maji utaishi vipi? Maji ni uhai. Kwa hiyo tunapokea yale malalamiko ya wananchi na kuwaomba radhi sana, kwa sababu ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba wanapata maji. Hata tunapo hizi changamoto mara umeme umekuaje, na sisi zinatuuma. Na kwa sababu sasa hivi tunachukua hatua nyingi madhubuti za kuhakikisha kwamba tunaimarisha upatikanaji wa maji.